Kumwabudu yeye, na tutakuwa serious katika yale tunayofanya katika maisha yetu. Hatutafanya maigizo wala hatutaweza kufanya utani katika kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Kumjua Mungu. Na ndio maana tutaona kwamba tunapomjua Mungu tumpende. Upendo kwa Mungu ni kila kitu. Kumpenda Mungu kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa nguvu zote na kwa roho yote. Na kumpenda jirani kama nafsi yetu. Na ndipo tunaweza tukaingia katika utumishi wetu vizuri. Tutamtumikia ipasavyo katika ushirika wetu. Kwa sababu sisi tuko katika ushirika. Kwa hiyo tunahitaji huduma, kuhudumia, kufuata Kristo aliyofanya, alivyoweza kutoa huduma. Amekuja kwa ajili ya kutumikia, sio kutumikiwa. Na tunaweza kufuata hivi. Na kutokana na hilo tutaona mbele yetu mwanga mzuri, kwamba tunamwelekea Mungu. Mungu ni chanzo chetu na Mungu ni mwisho wetu. Kwa hiyo tunatembea duniani tufike kwa Mungu. Tutakuwa na mawazo mazuri na tutakuwa na maadili mema na tutakuwa ni watu wa utaratibu, ni watu wa tafakari, ni watu wa kuweza kumjua Mungu inavyotakiwa kila wakati. Na hivi tunaweza tukasikia hata sauti yake anavyotuita tufanye nini katika maisha yetu. Somo la kwanza linatuonyesha hivyo wito wa Nabii Isaya. Haukuja hivi hivi tu. Cha kwanza ilibidi Nabii Isaya amtambue huyu ambaye anamuita. Na ndio maana tunaona katika sehemu ya kwanza anasema alimuona Bwana. Alikuwa kwa mtindo gani? Tunaona kwamba hajashituka bado, ila alimuona amekaa kwenye kiti cha enzi. Na kiti hiki cha enzi anaonekana ni mfalme mtukufu, mfalme wa wafalme, na kiti alichokalia ni kiti cha mfalme mtukufu na anayetakiwa kuabudiwa na kutukuzwa na kupata sifa. Ndio tunavyoona alivyoona yeye mara ya kwanza. Lakini ni kiti vile vile cha utawala, kwamba anawaangalia wanadamu hawa, amewaumba yeye mwenyewe, na kwa sababu hiyo ni yeye anawategemeza kwa kila kitu. Amekalia kiti hiki cha kitawala, atawala mbingu na dunia yeye. Lakini amekalia vile vile hicho kiti ni kiti cha neema. Ni kiti cha neema, na ndio maana tunaona sifa ambayo inaimbwa ni sifa na ni namna ya kuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Sifa yake Mungu huyu aliyekalia kiti hiki cha neema ni mtakatifu, ni pamoja na utakatifu huo, yeye ndiye Mwokozi, ndiye mkombozi wa mwanadamu. Tunaona haya. Sasa anapoona picha hiyo ya Mungu, anaanza kuelewa vizuri, anatambua Mungu ni nani. Amemulikwa tayari, yuko katika mwanga wake. Na ni kutokana na hili, katika kumulikwa huko na mwanga wa neema huu, wa utakatifu huu, kunamfanya ajitathmini yeye mwenyewe alivyo. Na katika tathmini yake anatambua sasa kwamba ni mwenye dhambi. Si tu peke yake, hata watu wale anaoishi nao ni wenye dhambi. Na ndio maana anatumia ole wangu, nimemuona Mungu, mimi ambaye ni mwenye midomo michafu na naishi kati ya watu ambao vile vile wana midomo michafu, wenye dhambi hao, ambao tunaangalia katika maisha yetu vile vile hiyo midomo michafu tunayo sana. Na mtu mwingine anapoamka linalomtoka ni tusi, na anapoenda kulala ni tusi. Hata akiota ndoto kwa kuongea anatukana. Yuko kwenye ndoto, sema mpumbavu wewe, huna maana wewe, huna maana. Anapokufa anasema mshenzi. Midomo michafu ambayo si kawaida mwanadamu aliyeumbwa na Mungu Midomo yake inabidi itoe sifa kwa Mungu. Midomo yake inatakiwa iweze kutangaza utukufu wa Mungu, na maneno yanayomtoka yajae unyenyekevu na upendo mkubwa kwa Mungu wake. Lakini sasa ni midomo michafu hiyo. Lakini huyu Isaya anakiri kabisa. Na katika kukiri huko ni kama sasa unaweza kusema mtu huyu ametenda dhambi, anaenda kwenye kiti cha kitubio, anaungama dhambi zake. Na pale anajiona hana maana na anaona kabisa kwamba mimi ni wakufa. Na pale anahitaji neema za Mungu ambazo zitamwezesha apate nguvu. Ni Isaya huyu. Na ndio maana sasa anapotakaswa midomo yake, anaondolewa dhambi zake, anakuwa huru. Ndipo hapo anaisikia sauti ya Mungu kwa kusikia vizuri kabisa. Tumtume nani huyo? Nani akafanya kazi hii? Ndio maana sasa kwa ujasiri, kwa nguvu zote, amejaa neema aliyopewa na Mungu. Alipoteza utakaso, amerudishiwa utakaso, neema ya utakaso. Ndio maana anasema kwa ujasiri wote, mimi hapa, nitume mimi. Anaitika sauti ya Mungu kwa sababu anaifahamu sauti ya Mungu. Asingeifahamu sauti ya Mungu, asingeitika. Na ndio maana tukiangalia katika ulimwengu wetu wa leo, tunafahamu jina Mungu, lakini pengine hatujatambua kwamba hili jina linabeba nini na lina maana gani na uhusiano wetu na huyu Mungu ni upi. Na kama tukaelewa kwamba Mungu yuko mbinguni, tunachukua kirahisi mno. Na tunapochukua kirahisi mno na ubatizo wetu, tunaishi kama watu ambao hawaamini kutokana na matendo yetu, kutokana na maisha yetu, na kutokana tunayoyafanya, manake tunavyotukanana, tunavyodharauliana, tunavyo tenga watu, tunavyodharau watu hawa, yanaonyesha kabisa kwamba Mungu huyu hatujafanya bidii kumjua. Tunahitaji kufanya bidii kumjua. Na tukimjua, kwanza cha kwanza ni kujijua sisi wenyewe kwanza, ni kujitambua sisi wenyewe kwanza, kwamba kwanza tu wadhaifu, tunahitaji nguvu za Mungu, alafu tuelekee mbele. Na ndio maana hata wao walioitwa, wengine wanakuwa mashemasi leo na mwingine anakuwa padre, ni safari hiyo. Ndio maana wana malezi. Malezi haya yanawasaidia, na malezi haya ni kule shuleni kwao, shirikani, lakini vile vile ni kwa wazazi wao. Ndio maana mlisikia matangazo, mwenye kizuizi aweze kusema, si swala la kusema tumuhifadhi. Maana wakati fulani sasa tumuhifadhi. Maana wengine akifika pale kwenye hatua hiyo anasema kwamba tumuombee, wanaogopa hata kusema mwenye kizuizi, tumuombee katika hilo. Sasa tumuhifadhi. Maneno kama haya hayana maana katika malezi. Si kumuhifadhi, unamuhifadhi katika nini? Hatumjui Mungu maana yake. Anaitwa kwa kitu kikubwa huyu. Na kwa sababu hiyo lazima tushirikiane kumuunda huyu ambaye anaenda kutangaza yale Mungu anayompa akayatangaze. Wito wa Isaya tunaona baada ya hapo na yote hayo anapewa ujumbe wa kwenda kutangaza. Hana shida, anaongozwa na Mungu, anamtegemea yeye kwa sababu anamfahamu. Na ndio maana maisha yetu ya kiroho au kile tunachokiita katika Kiingereza spirituality ni nini? Namna tunavyomuona Mungu, namna tunavyoona mazingira tuliyo nayo, namna tunavyowaona wenzetu. Na wakati fulani unaweza kumuona yoyote yule anayekuja kwako, huyu anakuja kukudhuru, huyu ni tishio kwako. Yoyote unayemuona, kwa hiyo unaona kabisa unajifungia na unatengeneza mageti ndani ya roho yako, Na matokeo yake wewe unakuwa katika ukiwa, upweke, au unaacha kabisa imani yako kama Mkristo. Injili ya leo inaendelea, inaenda mbele zaidi. Yesu kazi yake duniani, kama tulivyosikia sehemu ya kwanza, alishinda kwenye masinagogi kufundisha. Na wanaoitwa kwa mapadri mashemasi, kazi yao ni hiyo, kufundisha, wajibu wa kufundisha watu wamjue Mungu vizuri, watu wapate hiyo katekesi, waelewe imani yao vizuri, na hata mahubiri yatakayotolewa yatolewe waweze kuelewa kile wanachohubiriwa vizuri kwa kufundisha. Tumesikia hivi, akishinda masinagogi kufundisha. Wajibu wetu ni kufundisha waumini wa Kristo wenye ndoa, kwenye familia, wajibu wa baba na mama kufundisha watoto, malezi kwa watoto. Watoto hawa wakuwe katika imani, katika hekima ya kumjua Mungu, na kwa sababu wawe na maadili mema, kufundisha. Na lingine, kuhubiri habari njema. Tumesikia katika injili ya leo, kuhubiri habari njema. Kuhubiri habari njema hiyo ni habari ya Kristo mfufuka, ni habari njema ya matumaini na si ya kukatisha watu tamaa. Kuhubiri habari njema. Na daima katika kuhubiri habari njema, hili linatujia sisi wenyewe, linatugeukia. Maisha yetu ndio mahubiri makuu, na ndio maana utaona kwamba mwisho wakati anayehubiri lazima awe shahidi, amshuhudie Yesu Kristo katika maisha yake. Maisha yake yaendane na kile anachokihubiri, na pale atawaongoza vizuri watu hawa katika kufundisha kwao, anapofundisha. Lakini kazi ya tatu ni kuponya, kuponya magonjwa na shida mbalimbali. Na katika ulimwengu wa leo ugonjwa mkubwa huo inaweza ikawa kisaikolojia, inaweza ikawa kimwili, inaweza ikawa kiroho. Kuponya. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wana huzuni, watu wengi hawajui njia ya kuelekea mbele, watu wengi hawajijui na kujitambua tena. Ndio maana mambo mengi yanatokea katika ulimwengu wa leo. Tusipo kuwa waponyaji katika nafasi hizo, kwenye familia, kwenye yote haya, tutapotea na tutakuwa ni kizazi cha wagonjwa, wanatembea wanaumwa. Na ndio maana sehemu ya kwanza ndio hiyo, na sehemu ya pili ya Injili, huruma, ndiyo itatambua unapomwangalia mwenzako. Huruma. Yesu alikuwa na huruma, alivutwa na huruma. Na katika hilo, katika sehemu hii ya pili tunaona kwamba anawaona watu wamechoka, wametawanyika. Ni kama mtu huyu ametembea, amepandisha mlima, yuko hoi, akawahurumia hawa. Na katika ulimwengu wa leo tunayaona haya, watu wamechoka. Na ndio maana kila mara nikiguna njia kwenda, mara amebeba kidumu cha maji ya upako, akitoka hapo amebeba chupa ya mafuta ya upako, akitoka hapo amebeba leso za upako, amemaliza hapa kuna suruali ya upako, kuna shati la upako, vitu vingi. Kuna kubatizwa kwa moto, amerukia moto. Kuna kupanda kwenye mti, Zakayo shuka, anabatizwa. Kuna kupiga sarakasi, watu wanafanya hiyo, wamechoka. Yesu anawahurumia. Wamedanganyika, watu hao wamedanganyika. Na katika kudanganyika huko wamewadanganya hata watoto wao wa kuwazaa.
Na katika hilo wanawapotosha, wanatembea nao, wengine mgongoni, wengine wameshika. Wakimbia tunaenda kwa nabii, tumekimbia tunaenda kwenye upako, tumekimbia tunaenda kwa nani, yani shida tupu. Sasa napoangalia sasa, jamani, hawa watu hawa hawaelewi wanachokifanya, wamedanganyika watu hawa, wamepoteza mwelekeo watu hawa, hawajui imani yao watu hawa, wameteleza watu hawa, hawatambui tena kama ni Wakatoliki, hawana utambulisho, hawajatulia, hawana utulivu. Fujo nyingi, kwa sababu hatuna muda wa Mungu. Ndio maana tunaabudu watu. Na katika hili sasa tujue kwamba tunaharibu kizazi kijacho na tunaharibu miito mitakatifu. Kwa sababu hiyo tunaharibu hiyo miito mitakatifu. Kwa sababu natoka huko tunalea watoto kanyaga haya, tunaletea mafuta, tunaletea kunywa maji haya, mengine ya kwenye madimbwi. Walikuwa kwenye mitandao wanaonyesha mwingine anabatizwa kwenye maji machafu, anazamishwa kichwa. Alipozamishwa kichwa kile, sema, je, umemwamini Yesu Kristo na kumuona? Bado sijamuona. Alipozamishwa mara ya pili hajafanya hivyo. Sasa lakini niambie, kweli nikizamishwa hapa nitamuona Yesu hapa? Ujue mchungaji, maji haya ni machafu sana haya. Naona nizamisha hapa ni machafu sana haya. Na tunavyokwenda hivi dunia yetu hii, hatuna utulivu. Hatuna utulivu. Na tatizo kubwa ni kwamba muda wote hatuna mazoea ya kukaa na Mungu wetu, kuongea na Mungu wetu, kutafakari, kusoma neno la Mungu. Napoenda kwenye misa kwa utulivu, kufuata vizuri, sio kuhudhuria na kurupusha. Wakati mwingine nakimbia, wale wa upako wanaanza saa 6, padre anaongea, nataka niende kwenye upako, hujasikiliza chochote. Mwili wa Kristo, amina, au nasahau kabisa mwisho wakati unasema kwamba milele na milele. Mwisho sahau kabisa hiyo. Lengo uwahi huko. Ndio hao Yesu anawaona, jamani, mmedanganyika watu, anahurumia, ni mwenye huruma. Ndio kazi ya hawa makasisi, makuhani, kuwahurumia watu hawa, kuwahurumia kabisa. Ndio maana mwisho wakati anaita sasa, mwombe, mavuno ni mengi, angalia mavuno ni mengi, mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Na kuna kazi kubwa hapo kwenye mavuno mengi hapo. Kwa watu hawa waliodanganyika ni vigumu Hata mueleze nini, atakwambia kanisa Katoliki hamna Roho Mtakatifu. Sisi tumejaa Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu sio kama unavyojaza baiskeli upepo. Sisi tumejaza Roho Mtakatifu. Na wengine ambao wamekengeuka, wamekimbia kanisa Katoliki, ndio hao sasa. Yani ukisema ndio unatakiwa uwe na nguvu na ujasiri wa hali ya juu, na neema ya Mungu iwe na wewe na ikutoshe kuweza kuangalia hawa waweze kurudi huko. Ndio hayo, hiyo hatua hizo kama Isaya alivyoitwa, na tunaona Yesu anavyotuonyesha kazi inayotakiwa kufanya, kufundisha, kuhubiri habari njema, kuponya magonjwa mbalimbali yaliyopo ambayo yanatutesa. Tunayo kazi kubwa hii. Lakini bado Paulo anavyomwelekeza Timotheo, anakuja kwa mtindo mwingine na kuwaelekeza watu. Anawaelekeza sasa. Anamwelekeza Timotheo namna ya kufanya kazi. Mtu asidharau ujana wako. Swala hapa si ujana. Uwe mfano. Sasa hilo linatugusa moja kwa moja, sema kuhani kuwa mfano kwa waumini hawa. Na kuwa mfano kwa waumini hawa ni sawa sana kutangaza sasa wokovu uwafikie na wokovu tufikie sisi. Tuweze kutathmini vizuri dhamiri zetu na tutambue kwamba tuna wajibu wa kujongea kiti cha rehema, tusamehewe dhambi ili tukalie kiti cha neema cha rehema hiki kusamehe dhambi za watu kama Kristo mwingine. Kazi hiyo Kuwa mfano. Na kuwa mfano, anayekuwa mfano tumetajiwa kabisa katika kusema ni maneno gani anatutoka popote pale, ni maneno magani, maneno gani yanatutoka, si kwa ajili ya kugombeza tu. Tumkumbuke Yesu alifundisha. Kufundisha kwanza watu waelewe hicho, hata kama unakemea, kwa sababu vile vile una nguvu za kimaadili, utakemea watu watafuata. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba lazima tufikike, tusijifungie, tuweze kufikika vizuri na watu hawaone tulivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kusema, katika imani, katika upendo, yote haya yaliyotajwa hapa, tuweni mfano. Makuhani tutakuwa mfano kwa waumini hawa, lakini wazazi watakuwa mfano kwa watoto wao. Sio baba anakaa anakimbilia kazini kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini inapofika Jumamosi ambapo inabidi aende kwenye jumuiya ndogo ndogo, watoto wangu kaniwakilishe na we mama. Baba, mimi nalala usingizi, nimechoka wiki nzima, nawafundisha nini watoto? Kwa hiyo naona kwamba kila mtu katika nafasi yake na katika wito wake lazima awe mfano kwa wale wanaoamini. Mzazi uwe mfano kwa watoto wako hawa ambao umewaaminisha, umewapeleka kwa Kristo, kwa sababu wamebatizwa hawa, wakuwe katika imani ile unayowafundisha wewe. Nendeni. Maana tatizo tunachanganya siasa na mambo ya imani. Na ndio maana siku hizi neno uzuru, leo sijamuona mtu huyo kwenye jumuiya, mbona vipi, yuko wapi? Ana uzuru. Unaofanya udhuru kwenye jumuiya eh? Lakini amewakilishwa na watoto wake. Jamani, hiyo sio siasa. Tunahitaji kuzipeleka roho zetu kwa Mungu na kuishi inavyotakiwa. Tunamwangalia Mtakatifu Laurenti Shemasi aliyekuwa na ujasiri mkubwa, hakuogopa viongozi wa serikali wale wa dola la Kirumi. Wakati huo Kaisari Valerian ndio alikuwa anatawala. Huyo Kaisari akatamani mali za kanisa, akaona kwamba kanisa hili linapendeza, lazima hili lina hazina hili. Kwa cha kwanza akamuua kwanza Baba Mtakatifu wakati wa Sixtus wa pili akamuua. Baada ya kumuua sasa amebaki Shemasi Laurenti. Akaambiwa, akaamriwa kusanya hazina zote za kanisa zilete hapa. Akamwambia Kaisari, naomba nipe siku tatu tu niweze kufanya kazi hiyo. Akaenda kwenye utume wake anaofanya, akiangalia maskini, viwete, vipofu, wenye ukoma, wote hawa akawahudumia vizuri. Ni siku ya tatu akawakusanya hawa. Siku ilipofika ile, anaenda kwa Kaisari, anamwambia Kaisari, hii ndio hazina ya kanisa. Nadhani Kaisari hakutegemea. Alijua kabisa kwamba amesema siku tatu, kwa analeta almasi, analeta dhahabu, analeta yote haya. Lakini analetewa vipofu, analetewa wenye ukoma. Huyu anadharau sana. Kwa maakida wale walikuwa wamekasirika kabisa, kaamuru huyu amalizwe. Lakini alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana tunapoadhimisha sakramenti ya daraja takatifu ya ushemasi na upadre, itukumbushe katika kuwa mashahidi. Mashahidi pengine hatutauawa kama alivyouawa Mtakatifu Laurenti, tukatoa damu, lakini tutaishi fadhila za Kikristo. Tutaishi vizuri imani yetu, na hasa hizo fadhila kuu zile za kiteolojia ambazo ni imani, mapendo na matumaini. Tutaishi hivyo na tutaishi fadhila zingine, unyenyekevu, uvumilivu, utii. Tutaishi hivyo vizuri, lakini tukiwa tunamtii nani? Kristo Mungu wetu. Kwa kuangalia jinsi tunavyoishi kama ndugu, kama familia moja, kama ushirika, wenye moyo moja na roho moja, wenye upendo mmoja na imani moja, ambao tunamuona Mungu mbele yetu, tutakuwa mashahidi. Ushahidi wetu hautakuwa wa damu, ushahidi wetu hautakuwa mwekundu, utakuwa ni mweupe kwa maisha yetu tunayoyaishi katika ulimwengu wetu wa leo. Ndugu zangu wapendwa, mnaopata daraja leo, mna kazi kama mnavyotuona, lazima kupigika katika mazingira haya ya ulimwengu wa leo. Kuna pepo lingine ambalo linazunguka zunguka huko la utandawazi ambalo linafanya watu waingie kwa kuiga iga tu huko, wanaiga maisha ya sehemu nyingine. Kwa mfano, kuna wimbi fulani lilitokea mpaka leo nadhani lipo, ushoga. Wengine wanaanza kutangaza sema haki za binadamu, hana aibu hata kusema hivi haki ya binadamu, alafu anaenda kufanyia Ulaya. Tumekuja kutafuta haki za binadamu, naenda kutafuta Ulaya eti haki za binadamu. Kwa tuna kazi ya kuwafanya watu waumini hawa watambue, hasa kujitambua. Cha kwanza wajitambue kwamba ni binadamu, na baadaye wajitambue kama ni Wakristo wafuasi, na waweze kumshuhudia Kristo katika maisha yao, kwenye familia zao, kwa kuishi inavyotakiwa na kwa malezi bora. Tuna kazi kubwa hii, na ndio tutapigwa mawe, tutasingiziwa. Kwa hiyo ukianza kuongea na kuweza kusema kwenye, tutawasaidia hawa wanasua huko waweze kuishi inavyowapasa watoto wa Mungu, wamjue Mungu, wampende Mungu, wamtumikie Mungu na matumaini makubwa kufika kwake mbinguni. Ndio lengo. Anayefunga ndoa huyo, ndoa ni sakramenti ya huduma. Ndio maana lazima ulee watoto wake inavyopaswa. Unashirikishwa kazi ya Mungu katika uumbaji ili walee vizuri, ili watoto hawa wakue katika hekima ya kumjua Mungu. Kwa tunayo kazi hiyo, na tunapotumwa hapo tutashambuliwa. Wakati mwingine kama nilivyosema, tutasingiziwa, lakini mbele yetu kwanza tuna neno la Mungu ambayo ni chakula kikuu, lakini tuna Yesu Kristo mwenyewe Ekaristi, lakini vile vile tuna msalaba, alama ya wokovu wetu, bendera ya ushindi ambayo tunaenda navyo na inatuongoza. Neema ya Mungu itakuwa nasi. Roho Mtakatifu atatuongoza katika utume, kwa sababu anakaa nasi, kwa sababu anatutia nguvu na kwa sababu anatupa zawadi, vipawa mbalimbali. Na sisi waumini lazima tushirikiane pamoja na makasisi wetu kwa ajili ya kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Sio kuwa wapinzani, sio kuwa wanasiasa ndani ya kanisa, bali ni wale ambao wanamsikiliza Mungu, wanamsikiliza Kristo anayewaita kwa ajili ya wao wamtumikie katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo.